Men. Ilibidi mashabiki wa Shabana kuwazuilia wachezaji wasitoke pale Kericho, na palikuwepo na minong'ono ya malipo yakaja labda malipo yalifika kuchelewa. Unaongoza 3-1 10 minutes to go, alafu unaishia draw.
3-3.
Mimi Hawana raha, lakini pia mimi sina raha kama shabiki, manake kwanza mwanzo wacha niongee kuhusu Wacha hata goalkeeper, tuheshimu marefa.
Mashabiki hawana raha. Goalkeeper.
Hii masala ya wachezaji wenye miraba minne kuja kumfumania referee sababu ni wa kike, tafadhali tuache tafadhali. But yule
Tabia mbaya sana.
Na ni captain yule wa AP Bomet.
Na yeye, he was the captain.
Exactly, amekuja pale tu pale pale ni kuongea, anamfokea, anamrushia vidole, karibu anam hey.
Kweli nimeona huyu ngoja, refari wa kiume kuna unafuu, lakini wa kike unajaribu kumdunga dunga kifuani na vidole.
Ili unakuja kumdunga karibu na mvuruta jezi, karibu mtoe socks pale.
Na cha ajabu ni kwamba sijasikia chochote kimezungumzwa, hatua kali za kinidhamu.
Hawajasema, hazijachukuliwa, na najua yule refa anajua ameandika kwenye ripoti yake kwamba kulikuwa na kitu fulani kilifanyika.
Yeah.
Hatujasikia anything from the concerned agencies ama mafuasi wote kufanya hivyo. Lakini hata tukiongelea zungumzia mabao, keeper,
Huyu ni goalkeeper wako alishika panzi.
Steven Ochie.
tuache mchezo tafadhali. As in, we have always been speaking about this issue, goalkeepers, kuanzia for the last, I think, kuanzia hii mwaka mzima, kuanzia Januari tarehe 1 tumekuwa hii ni nini kusema kweli?
About goal.
Hii naye ni kipindi.
Hapa tumepangwa na wewe
Amuone labda mpira uliteleza kwenye glove.
Hakujanyesha, Mope, pata kumbuka hakujanyesha. Hakuja kuwa na mvua. The field ground is not slippery.
na hakuna mashabiki wa Morocco pale nyuma kuchukua taweli yake.
Hakuna tawe hapo.
Hakuwa na towel.
Hakuna, jua limechomoza.
If you look at that, Amope, hii imepigwa, imekukujia hapa.
Yes.
No, it happens.
Hapa. Hasawa imehata. He had the chance ya kuislap. Unaona ile kuslap hivi toke nje, kuislap. Yeye ni kama ushaitega dede ukiwa mdogo.
Mbona kuzungumza ni rahisi kuliko kufanya? Wewe hapa umekuwa mchezaji.
Hapana, Amope. No, hii naye hapana. Hii naye nimekataa. Hiyo unaona kwanza hiyo diving.
There is
Kwani unafikiri goalkeeper atakubali ajifunge tu bao?
Umesema pale mwenyewe kumekuwa na issue, malipo nini nini, mambo mingi imekuwa ikifanyika. Sitaki kusema, sitaki kuita match fixing ama nini. But hii ligi yetu magolkipa kutoka sijui lini mtu ukiekelea kuna stories zimekuwa pale.
Let's call a spade a spade.
Hautaniambia Amope hujalipwa mshahara alafu unaambiwa wewe fanya hivi kasoka naingia.
Na huyu kijana alikuwa ameisave sana timu na maclean sheets yake ilikuwa anaangalia rekodi goalkeeper bora.
He has been a good goalkeeper.
Just one goof.
This is not a mistake. Hii si
It is never a
Ni nini?
this is not a mistake.
mistake that
Ni nini?
Hii ni, hey, yes.
there should be
Ni nini?
Hii ni
Ni nini?
kama angalia ni nini seriously.
magwagwa, angalia. Nini amedive?
No, wajua unaweza kuwa umejua kwamba hata kabla hajaushika mpira nataka nimrushie fulani.
Hakuna nimrushie fulani kitu gani?
Alafu if you have to look that, ukiangalia alifungwa hata hakuifeel. Unajua hata mtu ulala chini ile, ya, nimefanya bla feel. Huyo alipigwa akachukua mpira amerusha akipiga mako.
Ali. Wewe unajuaje hakuifeel yeye?
Hakuifeel bana. Angalia.
Si
Check vile alirauka after hapo.
Alifeel.
Hakuna kitu alifeel.
kufeel nini?
Mbio mbaya cheki. Vua ame dede angalia.
Aha.
Paka yani anashika kichwa, hajaribu hata kukaribia mpira mwenyewe.
Hata ona. Exactly. Hata ile akipanjua hivi nilikuwa inaingia, hata hakuifuatilia, hata weke mkono arudishe, apretend.
Angalia, angalia, angalia. Amope tawe. Hii kwa kilio tunasema tawe. Unaona
Shirikisho la humu nchini FKF, there is something that is going amiss na lazima irekebishwe, na iko katika makipa wetu, and the FKF is quiet. Hapa mi ningependa yote mtu anajua FKF kuambia President Hussein tafadhali wafanye kitu kuhusiana na makipa, otherwise if we don't do anything about the keepers, that
Sasa ngoja wafanye nini?
disciplinary is
is their job.
Wafanye
unajua sasa
Investigations.
Federation.
Investigations.
Ngoja, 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 kuna ngoja, ngoja.
Tunakumbuka FIFA ilichukua hatua. Zoo Kericho FC mnakumbuka?
What do they investigate? Wajua una investigate, ngoja, ngojeni, una investigate kitu kwamba kuna kesi ndio hii tumeleta.
kuna
Kesi gani imeletwa wa investigate nini?
Kwani hawakuwa wanatizama hiyo mechi?
Una investigate nini na ni bao limefungwa?
Every game is every game.
Ngoja, kuna mtu ameleta
this story
Hii ligi ni ya nani?
kesi, kuna mtu ameleta kesi FKF akasema kwamba investigate this and that. Hakuna mtu ameleta kesi, nyinyi mmeleta kesi.
That's the problem.
Yeah.
shida iko hapa.
Because ligi hii
How do they investigate kitu hakipo kesi?
Kila mtu ako na kuna kata na kula kwa hiyo cake. Amope, trust to me, makosa kama haya ingeanza na team yenyewe. Team yenyewe wamwambie goalkeeper hapa umetufanyia hivi na hivi na hivi. Unaona? Hakuna, hapana Mope, hata wewe kwa nyumba yako mtoto wako akifanya makosa nje, wewe kama mzazi unaanza naye, sitaki kuona.
Lakini unajuaje kwamba hawajaanza naye?
This is hakuna kitu, nothing has been, Shabana hakuna anything wamepata.
we have, yeah.
No information imetoka kwa nini?
Haya, sikizeni. Ili mjue kuna kitu amefanya na makosa yalifanyika, tutazipata kauli za kocha wa Shabana. Anaitwa mzee mzima Okidi, na kocha wa AP Bomet anaitwa mzee mzima Na baada ya hizo interviews, kindly director take us to a break baada ya hizo interviews.
Samzo.
3-3 si mbaya, lakini unaangalia hizi bao sisi kwanza tumefungwa.
Manake bao ya kwanza imekuwa makosa ya defender, na mimi waga naambia kila siku hii mpira isidunde mbele yako na isidunde nyuma. So bao ya pili inaweza sema tumewachia Shabana, ile ni kitu tunge defend. Alafu pia upande wa nidhamu, team tukikuwa chini hivyo ufai kupewa kadi nyekundu. So hiyo kitu Chris amefanya ni kitu, hiyo kitu amefanya ni kitu lazima tutakuwa tunaongelea. Maana hizo ndio vitu zinafanyaga unapoteza mechi. So kuna kadi zile ukitackle mtu ni sawa, lakini unabishana na referee, hizo ni vitu sitakubali kwa hii team, sitakubali kabisa. So ndio hivyo.
Ya, naweza sema kwanza nashukuru after kuconcede bao, reaction yake alichukua mpira akaleta katikati. That's a plus to him. Is a goalkeeper ambaye amekuwa akituweka kwa mechi. So mimi naweza sema bado narudia pale, mistake imefanyika, it's a team collective. Hiyo ball kabla ichezwe ifike kwa goalkeeper ilitoka mbali kwa sababu ilikuwa ni restart. So to me I'll not blame the keeper. Pia naweza sema ule mchezaji alichukua, alikuwa nayo ball akafunga hiyo bao, pia alichukua split of seconds turn akapiga direct kwa goli. So naweza sema ya ilislip kwa mkono yake. We'll just go and work hard. Ni goalkeeper ambaye we believe in him, is our keeper. We'll encourage him, tutamsukuma, tutamrudisha kwa senses zake, kwa sababu ukiona after concede bao kidogo amekuwa off kabisa, but ni kipa ambaye tunamjua, ni kipa ambaye ametubeba na anazidi kutubeba na atazidi kutubeba. So naweza sema draw ya leo ni team collective, not individual errors.